Viongozi wa G7 wanaendelea na mkutano wao huko nchini Japan, lakini wanatarajiwa kujadili mabavu ya kiuchumi ya Uchina kama ambavyo wanasema. Viongozi hao wa kundi la mataifa tajiri duniani la G7 wanalenga kujadili kwa upana wasiwasi wao kuhusu jinsi China inavyotumia nguvu zake za kiuchumi kama turufu katika mahusiano yake na mataifa mengine duniani. Hayo yameelezwa na afisa mmoja wa Marekani anayefahamu ajenda za mkutano ujao wa G7 utakaofanyika mwezi Mei 19 hadi 21 huko Hiroshima nchini Japan. Kulingana na afisa huyo, viongozi wa G7 wanataka kuzuia kile wanachokiita mabavu ya kiuchumi ya China na tabia nyingine yoyote ya Beijing inayotia mashaka. Nguvu za kiuchumi za China na udhibiti iliyonayo kwenye teknolojia mamboleo vimekuwa masuala yanayotoa kitisho kwa mataifa ya G7 ambayo yana mafungamano makubwa ya kiuchumi na China. Mbali ya masuala ya kiuchumi, viongozi wa G7 watajadili pia nafasi na dhima ya China katika maeneo mengine ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi. Hata hivyo, nchi hizo za G7 ambazo miongoni mwao zinajadili namna ya kushirikiana na nchi hiyo ya Uchina, ndio hizo hizo ambazo zinajadili jinsi ya kuikomoa Uchina. Aidha, nchi hizo zinatajwa kwamba wakati huu zinatamani kuona zinajadili namna ya kukabiliana na deni la nchi ya Marekani, wakiona kwamba pengine China inavyozidi kuja juu itazidi kusambaratisha uchumi wa nchi hizo za G7 ambazo kwa kiasi kikubwa zinaitegemea nchi ya Marekani. Hata hivyo, nchi hizo zinatajwa kwamba zinapanga mipango mipya ya kupeleka chanjo katika nchi zinazoendelea zikiwemo nchi za Kiafrika. Kundi hilo la nchi zinazoendelea za G7 zinatarajiwa pia kukubaliana kuhusu kuanzisha mpango mpya wa kusambaza chanjo kwenye nchi zinazoendelea katika mkutano wao wa kilele wa viongozi hao wa G7 katika wiki ijayo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Japan Yomiuri ambalo limeripoti siku ya leo Jumamosi kwamba mpango huo mpya unakusudia kukusanya fedha kwa ajili ya kutengeneza na kununua chanjo pamoja na kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kujiandaa kwa janga linalokuja la kimataifa. Hata hivyo, wanawaza kwamba katika mkutano huu wa Jumamosi, mawaziri hao wa fedha na mawaziri wa afya wa G7 wamekubaliana kutoa msaada kwa nchi zenye kipato cha chini ili kusaidia kuongeza jukumu lao katika mfumo wa kusambaza bidhaa zinazohusiana na nishati. Viongozi hao wamezingatia iwapo watatoa tamko kuhusu jinsi ya kukabiliana na janga la kimataifa la COVID-19 katika mkutano huo utakaofanyika kuanzia Mei 19 hadi 21 Hiroshima nchini Japan. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana. Mimi ni Adamu Hussein.